Hakuna vile mwanamke anaweza kuacha bila sababu. There must be a reason.
Kweli.
Ne, there must be a reason. Jamaa na amekwama. Unless kama unataka kusema hao madada zake wanamsikilia wivu ako kwa ndoa na hao wako kwa ndoa, kwa hivyo wanamuondoa kwa hiyo ndoa. Inawezekana hiyo kweli?
Hapana.
Ati masisi unasema no. Huwezi kuwa umeolewa na sisi tuko single. Wewe pia toka kwa hiyo ndoa ukuje tukae pamoja.
Hapana.
Inawezekana.
Haiwezekani bana.
Anyway, mwanadada simu yake bado iko busy, kwa hivyo hatutaweza kuendelea.
Hmm?
Baraza hapatikani, kwa hivyo ningependa kupatia nafasi umuongeleshe ikiwa labda ametune in Radio Jambo anasikiza Patanisho, mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
Eh, amekataa kushika.
Nimekuambia ongea na Sandrine, mwambie kile unataka kumwambia kwa sababu hatumpati kwa simu.
Mi kama ananisikia, mi namwambia arudi nyumbani tulee na watoto. Hapo shida naye.
Bwana Baraza, unajua vile huwa tunafanya hapa Patanisho. Na umuongelesha ni kama unaongea naye hapa kwa hapa. Mwambie mama nani ama Sandrine ni hivi na hivi na hivi. Twende kazi.
Ah, Henry, mimi nilikuwa nakupenda sana na nakuomba urudi tuishi na watoto. Hiyo ndio tunawalea.
Hivyo tu.
Hivyo tu, sina lingine.
Hatuwezi mwambie unampenda.
Hakuna mpenda ako mbali hata
Baraza, Baraza, Baraza. Mwambie mimi bado nakupenda na kuhitaji kwa maisha yangu. Maneno matamu ndugu yangu bana. Mbona unaangusha Wabukusu? Unajua Wabukusu watakusikiza. Wewe.
angekuwa karibu, hata ingekuwa afadhali.
Anakusikiza bwana, anakusikiza. Anakusikiza saa hii. Ongea, sema maneno mazuri uone akishika simu yako saa hii.
Ingekuwa nimesikia hata sauti yake hata ingekuwa.
Sawa basi Baraza. Wacha tupatie na Jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Ya, sawa.
Aya.
Eh. We?
Sijui kama umefuatilia Patanisho na ungependa kutoa sauti yako ama labda kuna mafunzo ambayo unapata kutokana na hiyo Patanisho, tafadhali tupigie simu baada ya habari za saa 3. Namba ya simu ni 020 44 45 975.